اللهم يا حنان يا منان، اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن عيسى رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح من الله. أشهد أن عيسى رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح من الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه دعوة التامة صلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا التي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صعد الإمام على المنبر فلا يتكلم أحد منكم، ومن تكلم فقد لغى، ومن لغى فلا جمعة له. أنصتوا واستمعوا يرحمني الله وإياكم. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, khatib atakapokuwa katika mimbar asitokee mmoja wetu akazungumza. Atakayekuwa amezungumza katikati ya khutba baada ya khatib kwenda katika mimbar atakuwa amefanya mchezo, na mwenye kufanya mchezo atayakosa malipo na thawabu za salatu Ijumaa. Nyamazeni msikilize, Allah tabaraka taala atanirehemu mimi pamoja na nyinyi.
إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح من الله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ikhwani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa taati, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu juu ya habari ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtii. Tunamshukuru Allah Tabaraka wa Taala ambaye kwa rehma na kwa baraka zake katuwezesha leo hii mwezi 14 Shaaban kuanza hutuba ya kwanza ndani ya maeneo haya nyumbani kwa Nabiullahi Ilyas alayhi salatu wassalam, kama kuzindua rasmi harakati ambayo inaitwa harakati Dar es Salaam, harakati ya kuelekea kuipata nyumba ya amani ambayo inatokea hapa Misugusugu nyumbani kwa Nabii Ilyas, inaelekea mpaka kuipata nyumba ya amani ambayo nyumba yenyewe ni ile ikulu ya Magogoni pale kwa Rais wa Tanzania ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo lile jumba pale ndilo jumba la Nabiullahi Ilyasa ambalo yeye pamoja na wafuasi wake ambao wanamwamini Allah Tabaraka wa Taala kwamba ni Mungu mmoja, wanamwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni nabii wa mwisho na Qur'ani ni kitabu cha haki, wanaamini kwamba Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni neno la Mwenyezi Mungu aliloliweka ndani ya tumbo la Bikira Mariam, na ni roho wa Mwenyezi Mungu. Na wanaamini kwamba kuna pepo kwa ajili ya watu wema, na wanaamini kwamba kuna moto wa Jahannam kwa ajili ya kuadhibu watu waovu, na wameamini kwamba tuko ndani ya akhiru zamani, nyakati za mwisho, na muda si mrefu dunia itaingia katika kipindi kinaitwa Dabatul Ardhi katika Qur'ani, yani kipindi cha utawala mpya wa dunia, New World Order, utakaoongozwa na mashaitani wa Freemason chini ya kiongozi wao Masihi Dajjal au Antichrist. Kwa hivyo shetani anataka kuutawala ulimwengu mzima. Shetani anataka kufuta imani ya Ibrahim duniani kote.
Kuondoa makanisa, kuondoa misikiti, kuondoa vitabu vya Mungu, Qur'ani na Biblia, na kuwalazimisha watu wote duniani kumwabudu shetani. Na sisi Allah tabaraka wa taala ametuamuru tusimwabudu shetani, tumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, anaibudu llaha wajitanibu taghut, tumwabudu Allah Mungu wa pekee aliyeumba mbingu na nchi, na tujiepushe na kumwabudia taghuti ambaye ni Ibilisi laanatullah. Sasa Ibilisi laanatullah ambaye anamtumia mtoto wake anaitwa Masihi Dajjal au Antichrist, wanataka kuutawala dunia kutokea Jerusalem, ambapo watauvunja Masjid Aksa. Watakapovunja Masjid Aksa, watajenga hekalu la shetani na kuwaongopea watu kwamba ni hekalu la tatu la Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Baada ya hapo, mtu yoyote ambaye hatokubali imani yao ya kishetani, ambayo kwa kuanzia wanaivalisha imani ya Kiyahudi, basi huyo mtu watamlazimisha, hataweza kula wala kununua wala kufanya shughuli zozote za kimaisha katika mgongo wa ardhi hii mpaka amwabudu shetani. Sasa waja wa Allah tabaraka wa taala katika kipindi hiki ambacho akijaanza, kwa sababu kitaanza baada ya vita ya tatu ya dunia kuwa imeanza. Vita ya tatu ya dunia ambayo ndani ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaitwa Malhama, na ndani ya Biblia inaitwa Harmagedon. Hiyo ndio itakayoanzisha mchakato wa Masihi Dajjal au Antichrist kuitawala dunia. Sasa kabla ya hili tukio halijatokea, Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kuhurumia waja wake, aliwaahidi nusra, aliwaahidi kuwaokoa na mtihani huu ambao ni mtihani mkubwa kabisa kuwahi kutokea katika historia ya wachamungu duniani. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, Suratul Kahf aya nambari 18, anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, aya nambari 16, anasema wa idh itazaltumuhum wama yaabuduna illa Allah, na kama mnataka kujitenga katika kipindi hiki, yule anayemwamini kweli Allah tabaraka wa taala katika roho na kweli, ambaye hawezi, amekataa, hayuko tayari kufuata haya maisha ya shaitani Masihi Dajjal, Mwenyezi Mungu alileta nusra kupitia Suratul Kahf ndani ya Qur'ani, kupitia Injili ya Mathayo sura 24, kupitia Injili ya Marko sura ya 13, kupitia Injili ya Luka sura 21, na kupitia kitabu chote cha Ufunuo, na kupitia kitabu cha Nabii Daniel katika Agano la Kale. Ukiunganisha vitabu hivi nilivyovitaja, unapata nusra ya mcha Mungu afanye nini ili asiingie katika mtihani huu wa Masihi Dajjal. Anayemwamini Mungu mmoja, Allahu tabaraka wa taala, ambaye hana utatu mtakatifu, yeye ni Mungu mmoja, imani ni moja, na sisi wote tunamwamini huyo Mungu wa pekee. Wakujue wewe Mungu wa pekee na Masihi Isa mwana wa Mariam ambaye anakuja kutukomboa katika kipindi hiki. Kwa hiyo Mungu wa pekee hana utatu mtakatifu kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Hamna, hiyo ni kufuru, ni shirki kubwa, ni dhambi kubwa, ni ushetani huo. Sasa wale ambao watafundishwa na Nabii Ilyasa au Nabii Eliya wakalielewa hili, wakamwamini Mungu mmoja, wakamwamini Nabii Muhammad, wakamwamini na Masihi Isa bin Maryam kwamba ni neno, ni roho na ni mtume, na kwamba alikufa na akafufuka na damu yake ilikuwa ni kafara ya kuondoa dhambi asili ya wanadamu duniani inayotokana na dhambi iliyofanywa na wazee wetu wa kimwili Adam na Hawa katika janna walikokuwa wakiishi au Eden.
Ule uchafu, ile dhambi tunayozaliwa nayo, ambayo kila mwanadamu anapozaliwa anaguswa na sheitani, anakosa mahusiano na Mungu mpaka azaliwe mara ya pili kwa kumkiri Masihi Isa ibn Maryam kwamba alikufa na kufufuka. Kwa hivyo yule atakayekamilisha imani hii na yuko tayari kufuata huu utawala wa shetani, Mwenyezi Mungu amemwahidi kwamba wa idh itazaltumuhum wama yaabuduna illa Allah, kama unataka kujitenga na hawa ambao wanaabudu asiyekuwa Mungu wa pekee ambaye kwa Kiarabu anaitwa Allah, faau ila alkafi, basi kimbilieni pangoni. Ndani ya Biblia kitabu cha Ufunuo, kimbilieni nyikani. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 14. Nendeni nyikani. Sasa hili pango au nyikani, Mungu anasema yanshurakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaka. Basi kimbilieni pangoni, huko pangoni akufungulieni Mola wenu mlezi rehema yake na akutengenezeeni ya kukufaeni katika mambo yenu. Kwa hivyo Mungu atatutengenezea namna ya kuishi kipindi chote cha dhiki kuu ambacho ndani ya Qur'ani kinaitwa Dabatul Ardh. Kwa hivyo mahala pekee ambapo wacha Mungu kutoka sehemu mbalimbali duniani Mwenyezi Mungu alipaandaa kwa miaka mingi sana, watakaongozwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu aitwaye Nabii Eliya au Nabii Ilyas, anayeandaa mazingira ya ujio wa mkombozi wa watu duniani ambaye ni Masihi Isa bin Maryam au Yesu Kristo kwa lugha ya Kibiblia. Hawa watu wameandaliwa katika ardhi ya nchi inayoitwa Tanzania au Tanganyika, na hilo eneo litakuwa kutokea katika ikulu ya Magogoni kuenea katika upande wa mashariki wa bonde la Ufa katika mipaka ya nchi ya Tanzania. Hilo lote ni eneo la Mwenyezi Mungu. Upande wa mashariki wa bonde la Ufa ni eneo la Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuwa Kanaani, kama vile Mwenyezi Mungu alivyowatoa wana wa Misri, wana wa Israeli kuja kutoka Misri kuwaleta katika ardhi takatifu. Aliwaambia ingieni katika ardhi takatifu. Kwa hivyo na sisi Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an sura 6 aya ya 127 anasema lahum daru salamu inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Watu hao watakaokataa utawala wa Masihi Dajjal au utawala wa Antichrist, lahum daru salam, hao watapata nyumba ya amani inda rabbihim, kutoka kwa Mola wao, wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun, naye ndiye rafiki wao, mlenzi wao, bwana wao, kwa sababu wamekuwa wakiyatenda mambo yanayomfurahisha. Ukisoma pia katika surati Yunus sura ya 10 aya 25, salam, Mwenyezi Mungu anawaita, ananadi saizi kuwaita watu wa Mungu wote duniani waanze kufungasha kuja katika ardhi hii ambayo ninayoitangaza rasmi na harakati tunaizindua leo kutokea hapa Misugusugu nyumbani kwa Nabiullah Ilyas. Kwa hivyo kuanzia leo tunawaita watu waanze kuja Dar es Salaam, nyumba ya amani, wakati tukimsubiri Dr. John Pombe Magufuli ahamishe serikali yake kuipeleka Dodoma na ahamishe wananchi wa Tanzania wa nchi yake wanaoishi katika mashariki mwa bonde la Ufa ambao hawataki kumkubali Nabii Ilyas, wahamie upande wa magharibi wa bonde la Ufa kuanzia Dodoma kuelekea Kigoma kwenda mbele huko. Bila ya hivyo Allah atachukua namna atakayoifanya kuwaondoa, kama vile alivyofanya kwa Firauni laanatullah kuwatoa wana wa Mungu waliokuwa wanaishi katika nchi ya Misri. Alitumia mkono wake mwenyewe, wala hakuna kiumbe yoyote aliyemsaidia. Kwa hivyo Allah ana majeshi mengi sana ya kufanya jambo lake. Kwa hivyo leo tunawahusia Rais Magufuli pamoja na serikali nzima ya awamu ya tano, ondokeni katika nyumba ya amani ambayo imeandikwa maneno ya Allah tabaraka wa taala katika geti, idkhuluha bisalamin aminin, ingieni katika nyumba hii kwa salama na amani. Kwa hiyo nyumba iliazimwa kutoka katika khilafa ya Kiislamu au daulati Islamu iliyojengwa na Khalifa Majidi. Allah aliita nyumba ya amani, ndipo mjumbe wake ataishi pale na kuongoza watu wa amani ambao watakuwa hapa wakimsubiri Masihi aje kumwangamiza Masihi aje kumwangamiza Masihi Dajjal. Na baada ya kumaliza hiyo kazi, hawa ambao watakuwa katika hii nyumba ya amani wataenda kukutana na Masihi Isa bin Maryam kule Quds. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, thumma yati Isa ibn Maryam qaumun qad asamahumullah minhu, kisha watu waliowahifadhi Allah watamwijia Isa ibn Maryam. Watu ambao wamewahifadhi Allah ni hawa watakaohifadhiwa hapa Tanzania, upande wa mashariki wa bonde la Ufa, kutokea katika nyumba ya amani ambayo iko katika mkoa wa Dar es Salaam pale Magogoni pale Kigamboni. Kwa hiyo tutatokea hapa kuelekea Quds. Biblia inasema utakutana naye mawinguni, kwa maana itatumika ndege Boeing zile za Air Tanzania Dreamliner zile zote ndizo zitakazofanya kazi ya kuwasafirisha watu wa Mungu kwenda kukutana na Masihi wa Mungu Isa mwana wa Maryam Quds au Jerusalem katika lugha ya Kibiblia. Fayamsahu an wujuhihim wa yuhadithuhum bidarajatihim fil janna. Kisha Masihi Isa mwana wa Maryam au Yesu Kristo, hawa watu wanaongozwa na Nabii Eliya au Nabii Ilyas, atawapongeza kwa ujasiri mkubwa na subira nzito walioifanya kwa sababu ya wao kuvumilia mtihani mkubwa ambao haujawahi kutokea toka kuumbwa kwa wanadamu, mtihani wa kiumbe anayeitwa Masihi Dajjal. Kwa hivyo hutuba yetu ya leo inalenga kumpelekea salamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba afanye mpango wa kuhama haraka, ahamishe yeye na serikali yake Dodoma, na aupokee ujumbe huu kwa heshima kabisa. Ni ujumbe wa Allah tabaraka wa taala anayeongea kupitia katika kinywa cha mtumishi wake anayeitwa Nabii Ilyas au Nabii Eliya. Kwa hivyo kama ujumbe huu hautafanyiwa kazi, Allah anasema ndani ya Qur'an, wama kunna muadhibina hata nabuatha rasul, hawezi kuwaadhibu watu mpaka awapelekee ujumbe. Kwa hivyo ndugu zanguni, niwaombe sana watu wa Mungu kutoka katika imani ya Kikristo na imani ya Kiislamu, kwa sababu sote tuna imani moja. Mwokozi wetu kwa sasa hizi ni Masihi Isa mwana wa Maryam, lazima tumkiri. Lakini pia kwa Wakristo wamkubali Nabii Muhammad na waikubali Qur'an, lakini Waislamu wakubali shahada ya tatu, na lazima uje utamkishwe na Nabii Ilyas. Hapo ndio nakuwa umepata tiketi ya kuwa mfuasi wa Nabii Ilyas utakayenusuriwa na Allah tabaraka wa taala, Mungu wa pekee aliyeumba mbingu na nchi, katika kipindi hiki cha maangamizi ambacho hili jambo ndilo linalosubiriwa likamilike, alafu maangamizi yaanze. Na wahusieni na kuihusia nafsi yangu, watu wote mtakaosikia sauti hii, mumtii Mwenyezi Mungu, mumtii mjumbe wake, ili muanze kupata rehema na huruma ya Mungu katika kipindi hiki kigumu ambacho mwanadamu anaingia. Ni kipindi kigumu sana kuwahi kutokea katika maisha ya wanadamu toka kuumbwa kwa dunia. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'awu ila al-kahfi yanshurakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Walhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullah. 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 Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalatu wassalam ala almasih Isa ibn Maryam Rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min Allah. Wal jannatu haqq wan naru haqq. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala wa ta'ati. Ndugu zangu, nakuhusieni tena kwa mara ya pili kumcha Mwenyezi Mungu pamoja na kumtii. Hutuba yetu ya pili inasisitiza lile lile ambalo nimelizungumza katika hutuba ya kwanza. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika Suratul Kahf, kipo kisa cha mcha Mungu mmoja ambaye anaitwa Khidri, ambaye Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipelekwa kwake kwenda kusoma. Baada ya kutoa hutuba kubwa mbele ya Waisraeli katika maeneo ya Sinai na kufanikisha kuwatoa katika mtihani mkubwa waliokuwa nao wa maisha ya kule Misri ya Firauni laanatullah. Waisraeli walimuuliza swali Musa, kuna mtu mjuzi kuzidi wewe? Musa akawaambia hakuna. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, yupo mja wetu ambaye tumempa ilmu, atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Mja wetu huyu anapata rehema kutoka kwetu, wa allamnahu min ladunna ilma, na kila analolijua basi tumemfundisha sisi. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa aende kwa huyu mcha Mungu ili akasome ilmu kwa sababu hajakamilika. Wakaanza safari baada ya kukutana na yule mcha Mungu, mwanachuoni wa ilmu ya taawili, ambayo elimu yote inayotumika katika masuala ya akhiru zaman inayohusu shahada ya tatu ni ilmu ya taawili, na ni elimu inayohusu roho, ambayo Mtume swalla salam aliulizwa na Wayahudi hawa wanaotaka kutawala dunia, wayasalunaka ani ruh, wanakuuliza kuhusu roho. Sasa hizi zilikuwa ni habari zinazohusu akhiru zaman, kipindi cha Ruhullah Masih Isa ibn Maryam. Waislamu, haya mambo ya roho yatakuwa ni mageni kabisa, kwa sababu yanahusu ilmu ya taawili, kuwa na macho ya rohoni. Allah anasema fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Watu hawayaelewi haya kwa sababu macho yao ya nyoyoni hayaoni. Summun bukumun umyun fahum la yaqilun. Na anasema watu wa namna hiyo ni vipofu, ni viziwi na ni mabubu, wanaishi kimwili, hawaishi kiroho. Basi hawa watu hawana akili. Katika aya nyingine anasema fahum la yarjiun, hawatarejea kwa Allah wakiwa wamesalimika. Sasa miongoni mwa matukio matatu mwalimu aliyoyafanya kumfundisha Nabii Musa, Qur'ani inasema Suratul Kahf aya 77, fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryati istat'ama ahlaha Faabau an yudhayifuhuma fawajada fiha jidara yuridu an yankadha faqama qala law shi'ta latakhadhta alayhi ajra. Basi wakatoka mpaka wakafika, wakawafikia watu wa mji mmoja, wakawaomba watu wake wawape chakula, nao wakakataa kuwakaribisha. Fawajada fiha jidaran, hapo akaukuta ukuta, yuridu ayankadha, unataka kuanguka. Faakama, yule mcha Mungu akausimamisha ukuta katika mji huo. Musa akasema, lau shi'ta latakhadhta alayhi ajra, ungelitaka ungelichukua ujira kwa haya. Sasa Musa akawa amevunja masharti ya yule mcha Mungu, safari yao ikaishia hapo. Sasa yule mcha Mungu katika kumtafsiria maana ya lile tukio la ule ukuta ambao mji mzima ulikuwa umeshindwa kuutengeneza ule ukuta, nguvu ya imani ndio ilifanya kazi hiyo. Musa mtu wa Taurati, ambaye Taurati ni mambo ya kimwili, sio mtu wa rohoni, hakuelewa mambo ya elimu ya ghaibu, ilmu taawil. Kwa hiyo anafundishwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Fa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina, na ama ukuta huu ulikuwa ni wa vijana mayatima wawili kule katika ule mji. Wakana tahtahu kanzun lahuma, na chini ya ule ukuta ilikuweko hazina kubwa, hazina yao. Baba yao alikuwa tajiri sana. Sasa pale wale watoto ni yatima wawili, yule mcha Mungu ukuta umeanguka, akaona hawa watoto watadhulumiwa mali yao, kwa hivyo akaujenga, kwa sababu ni mzito sana, hakuna anayeweza kuubomoa. Basi kipindi ambapo nguvu ya ule ukuta utakuwa umeisha, watoto hawa watakuwa wameshakuwa, kwa hiyo hawatadhulumiwa mali zao. Wakana abuhu maswaliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika. Kwa hivyo haya maelezo ni rehema kutoka kwa Mola wako wewe Nabii Musa juu ya hawa vijana ambao Mwenyezi Mungu anawatetea juu ya mali zao wasije kuzipoteza wakaibiwa na watu wasiomwabudu Allah, kwa sababu baba yao alikuwa mcha Mungu sana. Wakana abuhuma swaliha, baba yao alikuwa mtu mwema sana, na kwa sababu ya ucha Mungu wake Mwenyezi Mungu alikuwa amempa mali nyingi sana. Sasa inabidi azirishishe warithi watoto wake. Yule mcha Mungu anamwambia Nabii Musa, wama faaltuhu an amri, sikuweza kuyafanya hayo kwa uwezo wangu, bali ni kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Dhalika ta'wil ma lam tasti alayhi sabra, hii ndiyo taawil ya haya mambo niliyoyafanya yaliyosababisha wewe ukose subra. Hizi ni sura, ni aya zinazohusu mambo yatakayotokea nyakati za mwisho. Bikauli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa surata al-Kahfi fi yaumi al-jum'a adaa lahu minan nuri ma bainahu wa baina al-jumu'atain, mwenye kuisoma surati al-Kahf katika siku ya Ijumaa, siku ambayo inathibitisha ambayo ni siku kiyama kitasimama, ina maana anakuwa anasoma habari zinazohusu habari za kiyama na nusu ya wacha Mungu basi ni surati al-Kahf, kwa sababu ndani ya kuisoma Qur'an surati al-Kahf wakati wa mtihani wa Masihi Dajjal, basi kuna nuru, kuna macho ya kiroho ili kuweza kuyatambua haya nayo yazungumza. Lakini Mtume swalla salam anasema man hafidha ashara aya min awwal surati al-Kahf usma min fitnati Dajjal, atakayehifadhi aya za mwanzo na za mwisho, 10 za mwanzo, hadithi nyingine na 10 za mwisho za surati al-Kahf, basi Mwenyezi Mungu atamponyesha na mtihani wa Masihi Dajjal. Kwa hivyo ndugu zanguni, maana ya haya mafumbo hakuna anayeweza kuyachambua na kuyaeleza duniani Isipokuwa ni mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya kuwaonya watu, anaitwa Nabii Ilyas. Mwenyezi Mungu anasema rafiu darajati dhul arsh, yeye ndiye mwenye vyeo vya juu na yuko ndio mwenye arshi, ndio mwenye kiti cha enzi cha dunia nzima. Yulki ruha min amrihi ala man yashau min ibadihi, upeleka roho kwa amri yake juu ya mtakaye katika waja wake. Liyundhira yauma talaki, ili kuonya habari za maangamizi ya mwisho wa dunia. Kwa hivyo nyakati za mwisho Mungu ameahidi roho maalum, kwa maana ufunuo maalum, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu ni roho, maneno ya Mwenyezi Mungu ni wahai, hata Qur'ani ni roho. Anasema Mwenyezi Mungu akadhalika uhaina ilaika ruha. Hata Nabii Muhammad alifunuliwa roho, alifunuliwa wahai. Na kuna mja katika waja wa Allah tabaraka wa taala, nyakati za mwisho atafunuliwa wahai ili awaambie watu habari za nyakati za mwisho. Huyu mja ndiye anaitwa Nabii Ilyas. Allah anasema watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ilyasin. Sasa huyu ndio mwenye uwezo wa kutoa tafsiri ya mambo yote yanayotokea duniani. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 5 asema asna nitawapelekea Eliya nabii. Kwa hivyo yuko Eliya nabii. Wako mashahidi wawili wanaozungumzwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13, sura ya 11, sura ya 11 mstari wa 3. Hao mashahidi wawili, mmoja anaitwa Nabii Ilyas na mwingine anaitwa Imam Mahdi. Huyu shahidi wa pili ni Imam Mahdi, yuko atajitokeza pale Maka, ni ndani ya ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mashahidi wawili watakaoitunza amani, imani ya Ibrahimu mpaka Isa bin Maryam anaikuta ipo hai. Wako watu wawili duniani, Imam Mahdi pamoja na Nabii Ilyas, ndio watakaosimamia tauhid mpaka Isa bin Maryam atakapokuja kuhukumu ulimwengu. Sasa tafsiri ya maneno haya ni kwamba watoto wawili wa huyu mzee ambaye ni mcha Mungu, ambaye ana mali nyingi, ni Wakristo na Waislamu wanaokubali damu ya Masihi Isa bin Maryam iliyomwagika msalabani, ambaye Mwenyezi Mungu anasema wamutahiruka minalladhina kafaru ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka wa mutahiruka minalladhina kafaru wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru. Wale wanaoamini kwamba Mungu ni mmoja, hana utatu mtakatifu, na kwamba Nabii Muhammad ni nabii wa mwisho kufuatwa na watu wote duniani. Wama arsalnaka illa kafatan linnas, hatukumtuma Mtume Muhammad isipokuwa kwa ajili ya watu wote. Qur'ani ni shahru Ramadhana alladhi unzila fihi linnas hudan linnas, ni mwongozo wa watu wote, ni kitabu kilichoshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kiwaongoze watu wote duniani. Na hawa watu ambao ni wa imani ya Kiislamu, kipindi cha akhiru zamani ambacho Mungu anasema wa innahu la ilmu lisa, wakamkubali Isa bin Maryam kwamba damu yake aliposulubiwa pale msalabani iliukomboa ulimwengu, wakakiri shahada ya tatu, wakayakubali mafunzo ya Nabii Ilyas. Hawa watu wameambiwa waungane na Wakristo, satusalihuna Rum, wafanye suluhu na Wakristo halisi ambao hawaabudu katika utatu mtakatifu. Manake wako Wakristo ambao ni Unitarian na Trinitarian duniani, wako Orthodox au Eastern Church pamoja na Western Church ambao ni Trinitarian Church na Unitarian Church. Trinitarian Church ni wale wanaoamini imani ya Nikea, ni imani ya Naisea ya kurudisha upagani wa Nimrodi, Tamuzi na Semiramis katika imani, kumlinganisha Mungu na Mwana pamoja na Roho Mtakatifu kwamba wote ni miungu sawa, ni nafsi sawa, ni nafsi sawa. Huu ni kufuru, ni shirki, ni ushaitani mkubwa ulioenea duniani kote. Lakini wale Wakristo wanaojua kwamba Mungu ni mmoja, Yesu Kristo alitumwa tu kuwaokoa watu, hawa wanaitwa Wakristo halisi. Ndani ya Qur'ani wanaitwa Rum, ndio wanaitwa Naswara.
Ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema takumu saa wa Rum aktharu nas, kitasimama kiama kipindi ambapo Rum ni wengi sana. Kwa hivyo ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu asema latajidanna akrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Kipindi hiki kikifika, hawa watu watajikuta wote wana imani moja, wote wanamwamini Yesu, wanamwamini Masihi Isa ibn Maryam kwamba anakuja kuwaokoa. Na wao hao wamezaliwa mara ya pili kiroho. Kwa hivyo Waislamu wanatakiwa wazaliwe mara ya pili kiroho, ndio maana ya wayasalunaka ani ruhu. Hii ni elimu mpya tumefundisha na majini wamekuja kusoma kwa Nabii Ilyas, wameielewa na wamekubali kufanya shahada. Wanadamu ndio wamegoma. Usiku wa kuamkia siku ya Alhamis tulifunga mikataba na majini, kwa sababu vita ambayo iliyokuwepo ni kubwa sana, na walilalamika majini, kwa nini tunawapiga wakati hatujawafundisha? Kwa hivyo kaumu jini wamekuja kwa Nabii Ilyasa kama walivyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaomba wafundishwe na wakafundishwa na wamekubali na wamefanya shahada ya tatu. Kwa hivyo tayari Nabii Ilyasa kaishaunganishwa kama Allah alivyomuunganisha Nabii Suleiman na majini. Sasa hizi Nabii Ilyas, majini wote wacha Mungu, atiu Allah wa atiu Rasul. Kwa hivyo nikiwaagiza majini ni sawasawa Nabii Suleiman anavyoagiza majini, kwa sababu amekubali kufanya shahada ya tatu. Sasa wito kwa Waislamu wanadamu, sasa njoni kwa Nabii Ilyasa mfanye shahada ya tatu, kuanzia kwa mufti, viongozi wa BAKWATA na taasisi mbalimbali, njoni kwa Nabii Ilyasa mfanye shahada ya tatu, bila hivyo mnaangamia. Sasa hawa Wakristo na Waislamu watapendana sawa sawa, mawada, mapenzi ya mume na mke. Na kwa sababu waligombanishwa na Wayahudi, ndio Mtume akasema satusalihuna Rum, tufanye suluhu, kwa sababu vita ya kuwagombanisha Waislamu na Wakristo ilifanywa katika vita inaitwa vita ya msalaba. Vita ya msalaba ambayo waliipigana Western Church ilikuwa ni ya kuua msalaba na kutengeneza tafsiri za uongo kwamba Yesu hakufa kapali katika msalaba. Ndio inaitwa vita ya msalaba au Crusade War. Kwa hivyo wapendo, yauma tubula sarail, hizi ndizo siri zilizofichwa zaidi ya miaka 1000 na mashaitani wakiwapoteza watu, na ndipo walipoweza kupata nguvu ya kuivunja dola ya Kiislamu iliyokuwa imeasisiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Sasa ni wakati wa kurudisha mahusiano ya upendo baina ya Waislamu na Wakristo, kwa sababu Mungu mmoja, imani moja, na Bwana wetu ni mmoja, kama maneno yalivyoandikwa katika Efeso. Kwa hivyo sasa hawa ndio watoto yatima, kwa sababu Biblia inasema ikiwa nyinyi mmekuwa Wakristo, mmekuwa uzao wa Ibrahim, na uzao wa Ibrahim wana urithi wa ahadi. Ahadi yao ni ardhi, ni utawala wa kimwili, sio utawala wa rohoni. Kwa hivyo sasa wakati wa hawa watoto ambao baba yao ni Ibrahimu, ambaye Qur'ani inasema wakana abuhuma swaliha, baba yao alikuwa mtu mwema, ni Ibrahimu, ambaye ndani ya Qur'ani aliambiwa, Allah amesema inni jailuka linasi imama, tutakufanya wewe ni kiongozi wa watu. Kwa hivyo kuna upande wa Hajiri na Sara. Hawa watoto wa upande wa Hajiri wanaitwa Waislamu na upande wa Sara wanaitwa Wakristo. Hawa ni watoto yatima, kizazi cha Nabii Ibrahim, ambacho Mungu alimwambia tizama juu, angalia nyota unaweza kuzihesabu, akasema siwezi. Basi ndio uzao wao wako utakapokuwa. Kila Muislamu na Mkristo ni uzao wa Ibrahim. Kila aliyemkubali Masihi Isa ibn Maryam kwamba ni Bwana, huyo ni uzao wa Ibrahim. Kwa hivyo haki yake ni kurithi ardhi. Kwa hiyo Yesu au Masihi Isa ibn Maryam anakuja kurudisha ardhi takatifu, lakini watu wote watoto wa Ibrahim ambao hawatakuwa na Imam Mahdi watakuwa na Nabii Ilyasa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ardhi ya kwanza tunayoichukua ni hii ya Dar es Salaam ya Tanganyika. Kwa hiyo mturudishie nyumba yetu ya amani, muhamie Dodoma.
Watoto wa Ibrahim tumekuwa tunataka urithi wetu. Akija Masihi mwana wa Mariam, tutatawala dunia nzima. Watu wa shetani wote watatupwa katika moto wa Jahannam. Kwa zaidi ya miaka 1000 hatokufa mtu. Tutaishi tukimwabudu na kumdhukuru Bwana wetu usiku mchana, masaa 24 tukimtaja kwamba kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hivyo tafsiri iko sahihi kabisa kwamba sasa wakati umefika, tunataka urithi wetu. Huu mji ambao Khidhiri alijenga penye hazina ni hapa Tanzania. Ndio maana kuna kila aina ya madini Tanzania. Ni nchi kwa mwaka huu inaongoza kwa utalii duniani, na ndipo maisha ya wanadamu yalipoanzia. Adam na Hawa wameanzia maisha Ngorongoro Crater. Kabla ya lile kreta kuwepo, Ngorongoro pale palikuwa pako juu kuliko mlima Kilimanjaro. Ndio bustani ya Eden ilipokuwa pale. Hii ni somo ambalo tutakuja kulifundisha wakati ukifika. Kwa hivyo wito wetu kwa Rais Magufuli na serikali yako na Watanzania, hameni mwende kuanzia Dodoma kwenda mbele huko, ndio sehemu yenu. Lakini kuanzia Magogoni Ikulu pale, upande wote wa mashariki wa bonde la Ufa ni eneo la watoto wa Ibrahimu. Wanakuja wenyewe kutoka duniani kote, wanataka mji wao, wanataka nyumba yao ya amani. Mkiwabishia mtafanywa kama alivyofanywa Farao mpaka akakubali kuwatoa. Ubishi wake aligharikishwa, bahari ilipasuka akazamishwa. Naamini Watanzania chini ya Rais Magufuli ni watu wanyenyekevu na wasikivu sana. Tusimjaribu Mungu, kwa sababu Mungu atakapoanza kulifanya hili hatorudi nyuma kama hatukutii. Kwa hivyo tusimjaribu Mungu, ni bora mnitafute na mniulize vizuri, ili haya mambo yasije wakawakuta mkajuta, kama Firauni alivyosema, na mimi sasa namwamini Mungu wa Musa. Malaika wakamwambia, alaana, unaona saizi bahari imeshapasuka unazama, ndio naanza kuamini, haiwezekani. Allah anasema falyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Akauopoa ule mwili kwa ajili ya wakati ya nyakati za mwisho, akaacha mwili wake uwe ni alama kwa watu wote kuona. Mimi nilifanikiwa kwenda Misri, yule mwili wa Farao upo, iko mili mingi ya wale viongozi wa juu wa Farao waliozamishwa katika ile bahari ya Sham pale, ipo miili yao mpaka leo, mingine iko Uingereza, mingine iko Misri. Kwa hivyo tumwabudu Mwenyezi Mungu, tumpokee huyu mjumbe ambaye anaitwa Nabii Eliya au Nabii Ilyas. Lakini pia Watanzania chini ya Rais Magufuli, fuateni maelekezo ya Allah Tabaraka wa Taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Wala dhikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Isa rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min Allah. Hayya ala salati, hayya ala falah. Qad qamatis salat, qad qamatis salat. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah. Allahu akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba. Idh awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Alladhina amanu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Qul innama ana basharun mithlukum yuha innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Allahu akbar. Samia Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.